Natamani niongee kuhusu desturi. Desturi ndani ya mtu ni in another way maisha ya kawaida ama hali ya kawaida. Maisha ya kawaida ndani ya mtu, maisha ya kawaida kwa biashara yako, maisha ya kawaida katika huduma ni kitu ambacho umeizoea na huwezi ukaitoroka, imekushika na huwezi ukaiepa. Ni maneno yanayofanyika kwako, inaitwa desturi. Huenda ulizaliwa ukayapata hapo yakitendeka, na ulipozaliwa ukayapata na ukajoin wale waliopitia hayo hali. Huenda kwenu hakuna mtu anazaa, na ulipozaliwa ukapata desturi inatawala, na wewe pia hujazaa mpaka leo. Naongea kuhusu desturi. Baadhi yenu mko hapa, lakini desturi inawamaliza, desturi inawatesa, desturi inawapiga, na mko hapa si yako, ni mzigo ya mtu iko ndani yako inakutesa, inaitwa desturi. Bradako wa kwanza ako na kifafa, wa pili ako na kifafa, wa tatu ako na kifafa, na mnakuwa mkijiuliza hichi kifafa kilitoka wapi? Na ukipeleleza utapata ilitoka kwa babu na anti na nyanya waliokufa kitambo. Sasa tunaita desturi. Amen. Tangu zaliwe haujaona furaha katika maisha yako. Desturi. Kwani ulizaliwa usione furaha? Tangu uoleke pasa, sina raha, sijawahi ona raha ndani ya ndoa yangu. Tangu niingie hapa ni mateso na kilio tu. Pasa nimechoka, unalia. Hii desturi nani ataondoa? Maandiko nasema ya kwamba Yesu alipoingia ndani ya sinagogi alipata wanafunzi wanatembea katika hali ya desturi. Wafarisayo wanahubiri katika hali ya desturi. Wasadukayo wanatreat watu katika hali ya desturi. Yesu akasema nitavunja desturi na kila mmoja ataona Baba aliyenituma. Leo ninasema leo nitavunja desturi ndani yako, uone Yesu aliyeniita, uone Baba aliyeniita. Hiyo desturi itang'olewa leo. Amen. Asiyezaa, hiyo ni desturi. Hakuna mtu alizaliwa asizae. Hakuna mtu alizaliwa asipate kazi. Hakuna mtu alizaliwa asifanye huduma. Hakuna mtu alizaliwa ati asifanye biashara. Ni desturi ya mtu, ni madhabahu ya mtu iliwekwa hapo inakusubiri ili unapozaliwa uingie kwa hiyo desturi. Lakini leo nimeikataa. Haitakufuata. Haitakufuata. Hata kama ni ya nyanya haitakufuata. Hata kama ni ya babu haitakufuata. Hata kama ni ya anko haitakufuata. Utaishi maisha yako kuanzia leo. Baada ya ibada, Yesu akupe maisha yako. Amen. Maandiko yasema kwamba huyu kijana alikuwa kiwete, angetembea, na kila mmoja alikuwa anamuona. Wanaenda kusali, wanaingia ndani ya sinagogi, wanatazama kijana ameketi, miguu zake hazifanyi na hajawahi tembea. Anajiuliza, nilizaliwa hivi kwa nini? Haya maisha mpaka lini? Kuna mtu anajiuliza kwa ibada hii, haya maisha mpaka lini? Nitaomba mpaka lini? Nitadharauliwa mpaka lini? Watoto watanikataa mpaka lini? Nitaita maskini mpaka lini? Lakini nakwambia Yesu amenituma leo nikutoe katika hiyo hali. Jesus is a game changer. Our God is a game changer. Yesu is a game changer. Atanena leo na hiyo hali itaondoka. Atanena leo, hiyo hali itaondoka. Hiyo desturi inayokutesa Yesu ataiondoa leo. Aliye tayari aende na nyota yake, hiyo desturi itaondoa leo. Sema yes, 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 yes. Amen. Amen. Vijana wawili waliojazwa na mafuta Wakienda kusali, wakaona kijana aliye na desturi ya kiwete hawezi akatembea. Kila mmoja anajua kutembea kwake hawezi akatembea, na ikawa hali ya kawaida. Lakini wale vijana wakamuona akiomba watu pesa, wakamtazama akiomba pesa. Mwanangu, umeomba mara ngapi? Kwa ibada ya leo hii naomba maisha yako yabadilike. Hata kama walisema hutawahi faulu, Yesu amenipaka mafuta, nisaidie watu kama wewe. Aliye tayari aanze kubarikiwa, aanze kubarikiwa, aanze kubarikiwa. Chochote ambacho kilikupiga, Yesu aondoe leo. Amen. Sometimes mwambie Mungu, nimechoka na hii hali. I don't want it. Tangu nioleke mimi naomba mpaka seat, naomba mpaka mattress, naomba mpaka stool. No, this is not my life. Tangu nizae watoto, they don't love me. Kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho hawanijui, hawanioni kama mama, hawanioni kama baba, hawanioni kama ndugu yao. Lakini leo hii Yesu akupe kitu kizuri kwa ibada hii. Yesu akupe kitu kizuri kwa ibada hii. Hautaenda nyumbani ukilia machozi. Hayo machozi yabakie hapa. Hayo machozi yabakie hapa. Hayo machozi yabakie hapa. Mwanangu, beba nyota. Ubebe nyota. Hayo machozi yabakie hapa. Ubebe the star. Amen. Petero akamtazama kijana anaomba watu chakula. Wengine wanamwangushia na madharau wanaenda. Wengine wanaangusha ile beseni yake na wanapita. Wanasema kwenda huko. Lakini wakina Petero walipofika, alipoomba pesa kwa hao watu, wakamwambia sina pesa, lakini niko na kitu Mungu amenipa, nitakupa. Sitakupa pesa, lakini nitakupa Yesu aliyenitoa kwa kuvua samaki. Sitakupa pesa, aliyenitoa kwa uvuvi yuko hapa, yuko hapa, yuko hapa.